Maafisa wa polisi, tunatoka ofisi ya mkurugenzi wa makosa ya jinai hapa.
Ndio.
Tunawahitaji wenye makampuni yafuatayo sasa hivi hapa. Tukilitamka maana yake anasimama juu, tunaondoka naye sasa hivi. Totally, totally.
Stand up. Come this way. Pack your
Oryx. Oryx.
Asante sana.
Lake Oil. Puma. Ama mwakisho Lake Oil hapa.
Lake Oil hayupo.
Lake Oil hayupo.
Mapema leo mkurugenzi wa mamlaka ya udhibiti wa nishati na maji EWURA katika taarifa yake na vyombo vya habari aliweka bayana uwepo wa kampuni ambazo zimekuwa zikikiuka utaratibu wa leseni zao na kusababisha changamoto ya upatikanaji wa mafuta. Baadhi ya kampuni kama Moil yenyewe ilikubali kuomba radhi na kufuata taratibu zilizowekwa na EWURA ikiwemo kulipa faini ya shilingi milioni 10.
Kutokana na hayo yaliyojitokea, sisi Mansour Oil Industries Limited tunamuomba radhi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, serikali yake, Watanzania wote na EWURA kwa ujumla kwa kusababisha usumbufu na tabu kwa baadhi ya Watanzania kwa kukosa huduma ya mafuta.
Tunapeleka mapendekezo ya kubadilisha kanuni ili kwamba kila kampuni yote ambao hawana mikataba, tutataka kama kila kituo cha mafuta au petrol station yoyote iwe na mkataba na makampuni makubwa ya mafuta ili tatizo hili lisiweze kutokea tena. Kwa hiyo tumegundua kwamba inaposhuka bei za mafuta visingizio vinakuwa vingi kwamba nimepiga simu sijauziwa mafuta. Kwa hiyo hilo tunaweka kwenye kanuni kuanzia sasa. Kuanzia tarehe 1 Julai tunaanza kufuatilia utekelezaji wa mikataba tukisha kwamba kila kituo cha mafuta nchini lazima kina mkataba na muuzaji mkubwa wa mafuta.
EWURA imeainisha kuwa itaendelea na utaratibu wa kufanya uchunguzi mpaka pale itakapojiridhisha na mwenendo wa makampuni na mifumo ya mafuta kwa wafanyabiashara. Sheila Mkumba, Azam News, Dar es Salaam.